Okay, huu mzigo tumeukamata jana katika duka la mfanyabiashara mmoja hapa Manispaa Songea, anajulikana kwa jina la Shilima au jina lake la biashara inaitwa Kiboroma Brothers. Huu mzigo umeharibika kwa baadhi ya mzigo ume expire, ni muda wake matumizi umepita, na baadhi ya bidhaa zingine zimepondeka na baadhi ya bidhaa zingine zimetoboka toboka. Huu mzigo una thamani ya shilingi 2,400,000. Kwa hiyo huyo tuliukagua kwenye ukaguzi wa kawaida, na hata hivyo anatakiwa kulipa faini na gharama ya kuteketeza yenye jumla ya shilingi 800,000 kutokana na kosa hili.
Wito kwa wananchi.
Wananchi nawaomba tena, nasema chonde chonde, wanaponunua vitu hivi dukani, basi ni vema wakasoma maelezo yanayomlinda mlaji au mtumiaji. Kuna maelezo ambayo chakula hiki kimetengenezwa lini, muda wake matumizi unaisha lini, na hiki chakula anaruhusiwa kula nani. Maana baadhi ya vyakula vingine watoto chini ya miaka 5 awali, na baadhi ya vyakula vingine watu wenye magonjwa mbalimbali, tofauti ya magonjwa pengine hawaruhusiwi kutumia. Kwa hiyo ni vema wakafata utaratibu wa kusoma kabla hawajaanza kutumia au kununua hivi vyakula.